This morning, King of Glory, for you are King our Father. We adore thy name, O Master. Tunasema ni asante siku ya leo Bwana, tunakuinua, unayetawala Bwana. Enzi ni yako Mungu wa mbinguni Bwana, enda ukatawala siku ya leo Bwana, maisha yetu Mfalme, weka mbele zako Bwana, nena nasi siku ya leo Bwana, ukatupatie mwongozo ewe Mfalme wa wafalme Bwana, maana uko na uwezo Bwana na mamlaka Bwana, kila hali ya mtu Bwana ikabadilike Bwana, akawa ni mkuu, akawa hodari. Asante Bwana Yesu, maana najua Bwana mahali hapa Mungu ipako Bwana hapa na uwezo mamlaka Bwana, ili maisha kila mtu ikabadilike, e Mungu wetu Bwana, kwa jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini Bwana Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Bless you. You are a mighty army. God will bless you indeed for that. He is a God who is a rewarder. Hallelujah. Tukaseme usemi wetu wa kila siku ambao ni nguvu yetu ya mahali hapa. And God is able. God is able to make all grace abound towards you, that I always and in all sufficiency in all things may have abundance for every good work. Asante. Help me to appreciate the grace of abundant my life. And also tunashukuru Bwana kwa ajili ya Pastor wetu Pastor Elijah na baraka kwetu, makofi. And also umefika mahali hapa si kawaida. You are warrior. Warriors never sleep. Makofi kwako. Hallelujah. Bwana bazuka keti. Today we have a very good lesson ambayo Bwana amemdrop kwa my heart this night. It is about the life of Jabez. Jabez is a common story where everybody knows about Jabez. When they hear about Jabez, they know it's about the sorrows and the pain. Kuna wakati mwingine maishani hali inaweza ikazunguka maisha ya mwanadamu, ikakuwa ya kwamba familia wakati wamezaliwa walikuwa wanakaa maisha mazuri, lakini kipindi ya wengine kuzaliwa ikabadilika. Ndio ilikuwa ni maisha ya Jabez. Jabez familia yao ni familia ya ukoo wa Yesu, lakini ule wakati maandiko yanasema ilikuwa ni ukoo wa Mfalme Daudi. Kwa hivyo alizaliwa katika ukoo wa familia ya Daudi ambaye ni mfalme, na kila mtu anafurahi akizaliwa katika ukoo wa kifalme. Lakini story ya Jabez ikawa opposite, haiko kawaida. Wala wengine maandiko yanasema mamake aliwazaa na akawazaa na akazaa vizuri, lakini katika kuzaa Jabez, the story changed. Sorrows the family came, pain the family was there. Lakini wengine maisha yalikuwa ni mazuri, maana walikuwa katika ukoo wa kifalme, lakini huyu story yake ikabadilika. Haleluya. Na maandiko yanasema First Chronicles 4, Jabez alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Jabez. Maandiko yanasema ya kwamba Jabez alikuwa mwenye heshima sana kuliko ndugu zake. Mamaye akamwita Jabez. Kiangalia maandiko, hiyo heshima hauioni, lakini anasema huyu alikuwa na heshima sana kuliko ndugu zake.
My message is about turn your sorrow to honor. Turn your sorrow to honor. Akamwambia akasema, huyu nimemzaa, si kawaida, ako na heshima yake kuliko na wengine. Akamwambia akasema, na mwenye Jabesi. Kwa nini? Ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Nikashangaa, anasema ya kwamba Jabesi ako na heshima kuliko ndugu zake, maana amemzaa kwa huzuni mwingi sana. Ule huzuni si ule wa mwanamke anapata kizaa, ni huzuni wa maisha ambayo ilikuwa imezunguka Jabesi. Anayekawa alikuwa katika ufalme, lakini maisha ya mamake haikuwa ya kawaida. It was pain and sorrow. We saw on Sunday, Mungu amekupatia mwanadamu dominion in naming. Umepata mamlaka ya kupeana majina ya vitu. So uko na uwezo ama nafasi ya kuita majina, na majina yako na nguvu, ama unayotamka na ulimi wako iko na uwezo kitu thibitike kwa maisha yako. Ndipo akasema Jabez manake ni a son who was born in pain and sorrow. Huko kwetu kuna majina makubwa sana. Kuna mateso, kuna shida, kuna tabu, kuna sina raha. Nilikuwa na mmoja akifanya kazi kwetu anaitwa Sina Raha, msichana. Na kweli hakuwa na raha. Kwa nini? Aliolewa. Na kuolewa tu, mtoto wa kwanza kumpata, bwanake akapita. Is a family I know. Akapata mwanamume mwingine, akamzalisha, akamkimbia. Sina raha jina yake. Akaolewa tena, akafanya harusi, bwana akakimbia tena. Sina raha. Hiyo familia kuna taa. The same family. Hiyo family kuna mbaya. Hiyo family kuna shida. So naming iko na maana yake. Huyo akamwita Jabesi. Sorrow and pain. Kuna hali ya maisha inaweza kupata mtu ikawa hata jina ya mwanae kutamka ni shida. Hata saa hizi ama majina bado yako na uwezo na watu bado wanazaliwa na kuwapatia hao majina mpaka wa leo. Maana unaofahamu. By this time nikaona ya kwamba kulikuwa hata madhabahu ya kuabudu Mungu ilikuwa bado haiko. Alisema ni jina ya kiukoo kwa madhabahu. Si hivyo. Mungu akamwambia Adam, nimekupatia uwezo na mamlaka ya kupeana jina ya kila kitu kiko hai. There was no any of the name. Sasa tunaambiwa hiyo jina ni ya ukoo ya madhabahu. Naming ilianza before the altars were falling. Na watu nao sasa kuzungumza kunaambia leta sadaka tuharibu madhabahu ya majina. They come. Kwa nini? Kila mtu they fear sorrow and the pain in their families. But the truth is, man was given the dominion in naming. Na uliweka mwenyewe. So the mouth has the power to create the destiny. Lakini huyu mama akasema huu ni wa heshima, ndiposa nimemzaa kwa huzuni mwingi sana. Kuna heshima na kuna huzuni. Sasa nashangaa.
Ameingia wapi? Katika ndugu zake kuna akasema huyo ako na heshima kuliko wote. Jabez alikataa maisha. Verse, next verse. Verse 10. Jabez called on the God of Israel saying this. Kumbe amezaliwa kwa nyumba ya watu wa kanisani, si kwa dunia. He was born in a faith believing family. Kwa anasema, kwa nini anasema akamwita Mungu wa Israeli, which means hapo kwa kulikuwa na kuabudu Mungu wa kweli, na alikuwa anaona wazazi wake pia wanamwabudu Mungu. Kwa hivyo haya majina si ati inafanya kazi kwa watu wenye hamjui Mungu. Why? Jabez walikuwa mama yake ni mcha Mungu, lakini akakataa, akasema Mungu wa Israeli nakuomba. Say, if you shall bless me indeed, and enlarge my cause, and your hand might end shall be upon me, and keep me from all the evil, that I may grieve me and grant me that which I requested. Hayo maisha nikataa, akasema hewe Mungu wa Israeli, kama nasikia maombi yangu, akwenda kwa mhubiri atoa sadaka ya madhabahu. He went before the Lord of Israel, crying prayer, groaning. Wakati hali yako wataka ibadilike, nobody will force you to come to pray. This night was a night of mothers. Wamama have been praying all the night. This night. The same mothers of Jabez. The same groaning. Ama kulia kwa huzuni kwa mamake Jabez. That's why mothers, they spend much time in prayer than men. Jabez alikuwa na babake. Babake hakuna mahali ametajwa. Amesema his father. Sisters, kuna kazi. To pray. Mwanaume akiomba si kama mwanamke akiomba. When it comes to family matters, in nature. So if your sister umelala, I challenge you this morning. Wake up. Come and pray. Watch and do something happens in your family. And I will be with you every month you come to pray. As long as I will niko Mombasa, I will join you every Monday. Sitakaa nyumbani. I will come and enjoy mothers when they are praying. Fathers, where are you? Jabez alikataa maisha yake. Akasema hata kama nimezaliwa kwa maisha ya huzuni, sitazidi kukaa maisha ya huzuni. Akawa Mungu wake akamwambia Bwana, kama utaondoa haya maisha yangu na kunipanua. Hallelujah. Power of prayer. Power of prayer. Unakataa zile Of my children. Jabez alikataa. Wewe ukizaliwa hauchagui where to be born. Hiyo hauchagui. You have no choice. But you have a choice to make your future. You have a choice to make a destiny in your life. You can be born in any family lineage, but don't settle in that family lineage. Usikae kwa hiyo hali ya familia yako. Uko na nafasi kubwa sana ubadilishe hatima yako. You can be born by anybody, hata mlevi. Watu wa kawaida zaliwa tu kawaida, normal, yes. Mtu wa kawaida, unaona, saa ingine unaweza kuwa na watu, mama mzee ni mlevi, mama naye hata ajua kwa saa 6 ama saa 7 hajui, lakini wanazaa kila mwaka, wanazaa kila mwaka, wanazaa, barikiwa. Lakini mwenye ako na destiny, they struggle to get babies. They struggle. Why? The devil knows the destiny of the righteous, so they fight it. I just come in prayer. I told you, when you pray with understanding, you pray like a mess. But when you pray the Spirit, you pray according to the will of God. You shall see the destiny of your family. Unajua watu wa nguvu za giza, they are wise than us. Akiangaliwa katika ulimwengu wa rohoni, anaona destiny ya kizazi chake haiko sawa. They look for a fee. Utafuta sadaka and they go to diviners. Anawaambia, nataka uangalilie hatima ama nyota ya maisha. Amwambie wako si wa heshima, si wa honor. But you can do something. Exchange. I can take it from somebody else. Night. Usiku malala. Anakuja kwa familia, anaona huyu ako na nyota ya ufanisi na heshima. Great destiny is that child. Your son. They come, they take it. Anapatia huyu. Atafia. Unaanza kuona changes ya watoto wako inabadilika. Mtu alikuwa anawaza jambo kubwa wakiwa wanasoma, lakini akiingia masomo ya juu things change. Na hapo ndipo wazazi wengine wanapatwa na sukari na pressure. Pain and sorrows start there in the family. But hivyo mahali mazuri ya kuanzia kuna destiny ya familia yako. Haleluya. Hivyo mahali pazuri ya kukaa kwa nafasi ya maombi ya kumwambia Bwana, hii si ya kwangu. You ask it until you see a changes coming. Pastor Mama leo ametuambia mchana, aliona kitu kwa familia yake, watoto tu na masimu kubwa ya pesa mingi ya pesa, vitu vingi kabisa. Akasema hata wenye kwa room zao sitaingia, lakini naomba hiyo vitu yenye huwa wanaangalia, hiyo kitabu chao yenye anaangalia, hiyo simu izimike, amesifanye kazi. Anakataa vitu, anakataa vitu, anakataa, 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 anakataa. Mpaka mwisho wake wengine alikuwa ameweka manywele ya marasta, mjukuu wake akasema, niliambia Mungu huyu si wa hapa, lazima nikatae katika maombi. Kakataa. She took her to another school. Alipoenda akaambiwa, huyo kijana, we don't entertain the kind of hair you have. You must cut it short. She had no otherwise. Akampeleka kwa kinyozi, akanyoa kipara. That's Sema as I speak now, anakaa na kipara ile kijana akitenda na anasikia raha. Kwa nini? Amekaa kwa nafasi ya hatima ya mjukuu wake. Uchukue nafasi yako, uchukue hatima ya familia yako na maisha yako na biashara yako. I've been doing business for many years. Nikienda mahali pana pesa, ninajua kuna pingamizi, kuna ngome. Pale kuna pesa wapendwa, kuna ngome za nguvu, they know. I take a time before I join business. Nasema najua hapa kuna wenyewe, lakini mimi nakataa ile hali ya maisha hapa. I take a seed or ama a time madhabahu kikao kwa ndugu yangu, and I take now dominion. Nasema nakataa hatima ya kazi yangu haitakuwa kama zile zingine. Mmoja wakati mwingine, I think that is 2023. Nafunga kazi, jamaa kaja na pesa si ya kawaida. So wakati my helper was taking the money, I told him, don't take that money. Usichukue pesa, nipatie mimi. Na anakuja wakati wa kufunga, nikakuja mahesabu. I took that money na mkono yangu, nika mfukoni, kaanza kuomba. I pray. Ndio namuuliza, wataka nini? Totally amekuwa anajua ataka nini sasa. Confused. Kamwambia, sema my friend, wataka nikusaidie nini? Na ndio pesa nini kwa I have none baba your money. Akasema, si nilikuwa nataka nini? Hajui. Why? Ni utoke mahali pa maombi ukatae hali za biashara mahali huko. Hapa area iko na pesa sana, lakini kuna anga ambazo zatawala uchumi wa mahali hapa. Unless you stay in prayer, na umekufungua macho hautaona. Nasema kazi ni ngumu. Kwa nini? Ati mafuta imepanda. Hakuna, unasema kazi ni ngumu, ati mafuta imepanda. Mwingine ananunua magorofa. Mwingine ananunua liprado, yani gari ya pesa. Si ile gari ya nini ati ya kuingia, ile ya kupanda juu. Unajua gari ile ya kuenda tunakaa chini uingie sasa ndio hiyo si gari ya kupendwa. Sasa zinaweza kupanda. Four drive ya juu hivi. Unakataa hizo hali. Na wewe kataa hatima yako. Wewe sio kazi ya kasi pale yenye hukujua, lakini ukijua you have the power to change hiyo hali. Uko na nafasi ya kubadilisha hatima yako. Mahali umezaliwa does not matter. What matters ni mwisho wako. Mwisho wa maisha yako ndio uko na maana. Wewe ukaza vibaya kabisa. Hata wengine najua lakini aliolewa kwa njia sio njia nzuri. Hiyo ndio nini? 90% haikuwa ni ndoa, ilikuwa rafiki tu hivyo tu. Mwishowe ikaisha kuwa nini? Marriage. Lakini hatima ya ndoa yako itakuwa better. Hatima ya your marriage shall be better. Vile ulianzia ni vibaya, lakini mwisho wake itakuwa nzuri. Elimu yako pengine ilianza vibaya ama maisha yako, lakini mwisho wake itakuwa nzuri. Why? Utajua uko na nafasi Mungu amekupatia ya to change your future. Kuna watu Mungu amewaandaa kuwa wahubiri, lakini mpaka wa leo they are in total darkness, hawajui. That's why we tell you to go out and win souls. Wewe kwa mwaka mmoja umevuna nafsi kama tatu ama moja tu. Kumbe ile nafsi umevuna nafsi moja, umevuna kina ponke. Hiyo moja tu. Nasema wale nimeenda outreach, I have only one soul. Kumbe sio nafsi moja, umevuna mataifa. Kwa nini? Hatima yake kwa saa hiyo ana hatima nyingine yenye hujui.
Maybe hiyo siku na mambo ya wokovu, anakaa changanyikiwi, ajielewi, ana mbele, ana nyuma, hatima yake shall be better. That's when I tell me to go to resource. I rush. Kwa nini? Najua kuna hatima za watu. Adui ameziba, amezichukua akaficha. Lakini mwisho wao it is going to be better. And bring them here. We teach them the word of God. Mpaka ajielewe. Kwa nini? Maana adui anajua hatima ya hawa wapendwa shall be a threat to him. That's why he stops them. Alijua hatima ya Jabesi will be threat to his enemies. Ndio akasema in pain and sorrows. Mpendwa, ni ukatae zile hali uko na ukasema hatima yangu, hatima ya familia yangu, hatima ya kazi yangu haitakuwa kawaida. As I walk out, purpose for a better destiny, for a better life. Kataa pains and sorrows of life ambayo saizi tuko katika hiyo hali. Unakataa kumwambia Bwana hakuna, mimi hatima yangu shall be better. Why? Because I am a person of prayer. I am a son. I am a daughter of prayer. I pray. When you pray, God shall open your eyes. You shall see your future. Isaiah akasema 60:22. A thousand, a few shall become a thousand, and the weak shall become strong. When you can start as a weak person, lakini mwisho wake you will end up as a strong person. You so kaza with nothing, a little, lakini hatima yako you shall even work with the nations. Pastor alituambia juzi, don't be satisfied with little. Aim to get more and more. Why? The life of Jabez. Maybe pale uko saizi, my friend, hautakuwa pale kesho. When God gives you the insight of what you're supposed to be, you shall be there for prayer daily. Those who want to their destiny, they are awake. Unajua tulikuwa tunaambia hii kitabu nyumbani Yesu na our mama tuambia matajiri ndio amelala. Those who have everything. Lakini imekuwa the opposite. Matajiri walali. Rich people don't sleep. Maskini ndio wanalala. Ndio ana hatima yake. Hallelujah. Asubuhi ya leo natangaza our destiny shall be greater. Our destiny and our future shall be greater. Your future, you have the power to change it now. Why? In prayer and supplication, you have the power to change hali yako ya maisha. Ukatae, kamwambia Bwana, hizi hali haitakuwa kwangu. Kwa nini? God amenipatia uwezo ya kubadilisha maisha. Kama ilikuwa ni kazi ndogo, ukaone kazi kubwa. Pale ukasema hata hapa sifai. Ona mbele na ukaona utele wa Bwana. Why? You have the grace. This house. You have the grace to get more and to have abundance in everything that you do. Hallelujah. God bless you. Simama miguu yenu. Kainua mikono yako, kamwambie Bwana, I am not, I'm coming out of pain and sorrow. I'm now working and pray for honor. Kataa pain ya maisha yako, ya familia yako, everything that you do, even the work of your enemy, ukataa utaje. Kaambia Bwana, I am coming out of pain and sorrows. Naenda kuvuka kule kwa heshima. Hallelujah.
Rikashakata karabarabarabuzika makasakata karabarababu. Unakataa Bwana kukaa katika uchungu Bwana, unakataa kukaa Bwana ama kuishi Bwana katika uzuri. Tuko na hatima kubwa, hatima ya Mungu na hatima ya heshima kuu umetuitia Bwana. Naombea Bwana hao ambao Mungu wako chini Bwana ya upako wangu, wakakataa maisha ya huzuni, wakakataa Bwana maisha ya duni, ukawaingize katika maisha ya heshima Bwana na utele Bwana. Haleluya. Makarabarabara rekasharabarabarabu. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana. Haleluya, haleluya. Kachukua sadaka ambaye Bwana, hii sadaka yangu ya kunitoa kwenye pain and sorrow nikaingie katika maisha ya honor. It's the time to give. Name that ya leo. Tuko mbele zako Bwana, tunatoka katika maisha ya huzuni Bwana, tunaingia kwa maisha ya heshima Bwana na maisha ya utele Bwana. Hii sadaka asubuhi ya leo Bwana, kwa madhabahu haya ibadilike kila maisha Bwana ya kila mpendwa, kwa kila mzao wa agano Bwana. Hawatakaa kama maisha ya kawaida, wanafuka wakakae maisha ya utele na ya heshima. Kwa jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Haleluya. Oh, asante kwa sadaka yako. Amini Bwana. God is able to change your story. Leo ni siku ya PPG. So make sure kila mtu ana PPG. And if you have anybody mwenye ana PPG na sio area yako, bring them here kwa church. Tuko na PPG hapa church. Tuko na PPG ya mchana na ya jioni. So from saa 8 tutakuwa na PPG, saa 11, saa 12. So ile sio PPG hapa kwetu West. Kama anybody ako mahali akamwambia nafasi ya jioni hana, anytime mwambie PPG iko church 24 hours. Surely all the days of my life shall dwell in the house of the Lord. May the grace.